Oh, anaweza, anaweza. Oh, anaweza. Oh, anaweza. Oh, anaweza, anaweza. Oh, anaweza. Oh, anaweza. Oh, anaweza, Nasema ametenda wema.
Mema, ametenda mema.
Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Haya, inua Yesu, inua asubuhi ya leo. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na atakuwepo.
Hakuna. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe.
Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa.
Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe.
Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa.
Gũtirĩ. Nimetafuta
Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na atakuwepo.
nimetafuta
Kote kote, nimezunguka kote kote, nimetembea kote kote, hakuna na atakuwepo.
nimetembea
Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na atakuwepo.
Gũtirĩ Ngai mwega tawe.
Gũtirĩ Ngai mwega tawe, gũtirĩ Ngai mwega tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa.
Gũtirĩ Ngai mwega tawe.
Gũtirĩ Ngai mwega tawe, gũtirĩ Ngai mwega tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa.
Gũtirĩ Ngai mũhonia tawe.
Gũtirĩ Ngai monia tawe, gũtirĩ Ngai monia tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa.
Shangwe na vigelegele. Inua Yesu, inua. Cheza kwa Yesu asubuhi ya leo. Cheza, cheza. Oh, asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Baba yangu kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Mungu wetu kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Baba yetu kwa kuwa wewe yu mwema.
Oh, asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Baba yetu kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Baba yetu kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, Jehova wewe
Ni Bwana,
hakuna wako.
Bwana.
Wewe Leo Bwana wasema Mungu unaweza.
Hakuna wa kufanana.
Wewe wasamehe Bwana, unasamehe, wasamehe, hakuna wako. Wewe wasamehe Bwana, Yehova wewe wasamehe, wewe wasamehe Bwana, wewe wasamehe, wewe wasamehe Baba, hakuna wa kufanana nawe.
Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Mwathani Ngai Ithe witũ, nĩ twagũcokeria ngatho na twauga na tũnua twitũ atĩ thiri ya mahoya maitũ we nowe ũmĩũĩ, thiri ya kanitha witũ we nowe ũmĩũĩ, thiri ya bũrũri witũ we nowe ũmĩũĩ, ona thiri ya thĩ yothe Ngai witũ we nowe ũĩ thiri ĩno Baba. Ngai witũ nĩ tuoka mbere yaku Mwathani tũgũcokeria ngatho tũkĩgatha rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa mawĩko maku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene mũno ũrona ma magegania Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire ikĩro-inĩ iria ciothe Baba tũkoretwo tũgĩtinda Mwathani. Ona gwatuĩka atĩ ingĩ nĩ ikoretwo cirĩ nditũ mũno mũno makĩria Baba, ithuĩ no tuonete wega waku na tũkona wĩhokeku waku Mwathani, nĩ tondũ tũtionete ndagĩka oro na ĩmwe tũtiganĩirie Baba. Nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũroka mbere yaku Mwathani, tũkĩambararia na tũkĩgoca rĩtwa rĩaku itheru Ngai. Ona tũkiuga na tũnua twitũ atĩ ũrotũũra ũgocagwo Mwathani, ũrotũũra wambararagio nĩ ngiri na ngiri Ngai, ũrotũũra ũtĩagwo nĩ tondũ wa mawĩko maku Baba. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Baba nĩ twakĩnyiha mbere yaku Ngai, o tũgĩkũhoya gũtũrekera na gũtũtheria igũrũ rĩa marĩa mothe mangĩgiria ũtũrathime, nĩ tondũ ona ũtwĩkĩte maũndũ mega ũũ Ngai witũ, kũingĩ no ũkorete tumĩte nja ya wega waku tũgĩtarania maũndũ matiganĩte, ona rĩngĩ nĩ kwaria na tũnua twitũ maũndũ matiganĩte Ngai, ona rĩngĩ nĩ gũikara tũgĩciragia na tũgĩthugunda maũndũ matatiganĩte na wendi waku Baba. Na makĩria mahinda-inĩ maya Mwathani witũ kwĩna kĩng'ũki gĩa COVID-19 Ngai, no tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno Ngai, Baba itagĩrĩire Ngai. Nĩ tũragwĩta rũcinĩ rũrũ Baba wa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũtũtheria, gũtũhonokia Ngai, na wona tũhonokia Mwathani ona bũrũri witũ nĩ ũkũhonokia Ngai, honoka Ngai na ũgoci gũtuĩka oro ciaku. Nĩ twagĩũka mbere yaku rũcinĩ rũrũ Baba tũkiuga atĩ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkaũneana moko-inĩ maku Ngai, kũrĩa guothe ũinamĩrĩirwo nĩ andũ aku Baba, ona arĩa othe Ngai witũ marakuigua marĩ mĩciĩ-inĩ yao, mũthamaki wake ũtũrathime Ngai, kĩrathimo gĩaku Mwathani ũmũthĩ na mũtindĩre waguo Ngai, Baba wa matu-inĩ, na tũcokeria ngatho na no tũrĩgatha rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ twakĩneana moko-inĩ maku Ngai, tũkĩririkana ngoro cia andũ aingĩ mũno cina mathĩna matiganĩte mũno irwarĩte Baba, tũkĩmĩtio nĩ mawĩra Ngai, tũkĩririkana na gĩa kũrĩa Baba, mũno matarĩ na gĩa kũnyua mũthamaki, no tondũ rĩo gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, ona meciria ma rĩtwa rĩaku, nĩkĩo twambararia rĩtwa rĩaku, nĩkĩo twauga atĩ nĩ wagĩrĩire, nĩkĩo twauga atĩ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Baba. Wĩ Ngai, ikĩro-inĩ ciothe tũgũtũra tũgũkwambararagia, ikĩro-inĩ ciothe tũgũtũra tugaga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru kũna Baba. Nĩkĩo twakena rũcinĩ rũrũ, mũrĩte tũke mbere ya kĩgongona gĩaku tũgũcokeria ngatho na tũkũgathe Baba. Magongona marĩa mangĩ Ngai witũ ũracokerio ngatho igũrũ rĩamo, no tũgũgũtĩa nĩ tondũ wa mawĩko maku. Nĩ wega Ngai witũ, nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũkwĩnana moko-inĩ maku. Tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba, tume tũkiuga atĩ nĩ tũrathimĩtwo nĩwe Ngai. Ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani, Reke oro nao mauge nĩ marathimĩtwo nĩwe Ngai, na weka ũguo ngumo na ũgoci gũtuĩka oro ciaku. Nĩtwakũneana moko-inĩ maku Mwathani, nĩ tondũ nĩ marĩ tha nyingĩ mũno rĩu ona mahinda marĩa mangĩ mothe megũka. Nĩ wega-inĩ wa Mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho.
Amen.
Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ
o ta ũrĩa na ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku,
o na hinya o na kũgoocwo.
Baba nĩ wega, Ngai Baba nĩ wega, wanduire mũthaithi ũtukũ na mũthenya.
Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunasema ni asante asubuhi ya leo Mfalme, kwa sababu ya umbali umetufikisha Bwana. Tumeuona mkono wako Mungu wetu katika maisha yetu na katika njia zetu zote Bwana. Kuwa uhai Baba, haya ni matendo yako.
Oh, yes.
Kuweza kufika katika nyumba yako Bwana, huu ni muujiza Jehova.
Oh, yes.
Twaliinua jina lako na kusema ni asante.
Amen.
Jehova, wakati huu watu wako wametoa matoleo yao, wengine wametoa Baba yetu dhabihu za kusema asanti, wengine wametoa fungu la kumi Bwana, na wengine wametoa sadaka Bwana za kila siku. Mwokozi, twasema ni asante. Ukawabariki, ukawainua katika jina la Yesu. Bariki kazi ya mikono yao Bwana, naomba.
Hallelujah.
Bariki biashara zao Mfalme, bariki mashamba yao Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Baba yetu jinsi uishivyo Bwana, wakati huu Mungu wetu ukawakumbuka wote walio na mahitaji na wametoa sadaka wakikuamini Bwana. Tunaomba ukawatimizia Mfalme wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasema ni asante Bwana, ni kwa sababu ya maripuko ambayo yametolewa Jehova. Baba yetu, mtumishi wako ameona Baba yako atimize neno lako na ameleta malipuko yake mbele ya madhabahu yako. Ukambariki Bwana, ukambariki kazi ya mikono yake popote ametoa Bwana Mungu, twazingira na damu ya Yesu Kristo ili ile kazi ikaendelea vizuri kwa utukufu wa jina lako.
Jesus' name.
Zile tumebakisha Mungu, tunaomba Baba yetu ukatusaidia kutumia vizuri, nawe ukazilinda Mwokozi katika jina la Yesu. Yote twasema ni asanti na tunakuheshimu. Kuwa pamoja nasi na tukiendelea Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Baba Mungu, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Tunakushukuru Jehova kwa sababu ya wema na fadhili zako, kwa sababu ya maisha yetu Jehova. Ni asante Baba kwa sababu ya siku ya leo Bwana, ambayo Baba umetupa kuja katika madhabahu yako Jehova. Asante Baba kwa uhai ambao umetupatia Jehova. Hatushukuri kama ni kawaida kuwa hai siku ya leo Bwana. Tunajua kwamba ni kwa sababu ya rehema zako, ni kwa sababu ya neema yako kwa ajili ya maisha yetu Jehova Bwana. Tunakupa sifa, tunakuabudu tukijua kwamba hakuna aliye kama wewe Jehova. Asubuhi ya leo Baba, tunapoenda kulisikiza neno lako Jehova, tunakuomba Baba ukanene pamoja na maisha yetu Jehova Mungu. Tunakuomba Baba ukatuzuru asubuhi ya leo. Najua kwamba neno lako ni kali kuliko upanga ukatao kuwili, nasi tunapolisikia Jehova, wacha likawa la kutujenga, wacha likawa la kutubadilisha Jehova, katika jina la Yesu. Hata ambao Baba wanasikiza katika mitandaoni Jehova, tunakuomba tukumbuka pia na wao ukawakumbuke Jehova na ukawatende mema katika jina la Yesu. Nami ninapoendelea kulinena Jehova, siwezi bila we Bwana. Ninaalika Roho wako Mtakatifu Jehova Bwana akanitumie upendavyo Jehova. Asante Baba kwa sababu utakuwa pamoja nasi, na ni katika jina tunaomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Samuel Githaiga. Nimeokoka asubuhi ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya uhai wa siku ya leo. Ninamshukuru pia kwa sababu ya nafasi ya kipekee ambayo nimepatiwa siku ya leo. Imenipa niposa tushiriki neno lake asubuhi ya leo. Hakika imekuwa ni kuwa katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Daudi alishangilia walipomwambia waende katika nyumba ya Bwana. Nami nilikuwa ninashukuru Mungu nikijua kwamba nitakuwa katika uwepo wake asubuhi ya leo, nami nikamwomba kwamba anitumie apendavyo, ni kwa sababu ya neno lake. Bwana asifiwe. Ujumbe wangu wa asubuhi ya leo ningependa kunena kwa njia ufupi kuhusu Valleys in our lives, ama mabonde katika maisha yetu, kana mikuru thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, mikuru ĩrĩa twegeragira rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na gũtungata Ngai, mikuru ĩrĩa tũgeragĩra rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na mĩtũrĩre itũ. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa mikuru, ama wakati nilikuwa ninawaza kuhusu mabonde, niliona na kwamba wakati tunapitia mambo magumu, wakati tuko katika hali ambayo tunashindwa kutaenda aje, hiyo ndio bonde ama ni bonde. Wakati tunapitia jambo ambalo wakati mwingine hata tunakosa tumaini, wakati mwingine tunafinyiliwa na magonjwa, tunafinyiliwa na mawimbi na dhoruba nyingi katika maisha yetu. Nikajua hayo tu ni mabonde, lakini ninajua kwamba hata tupitiapo mambo magumu hivyo, neno la Bwana inasema kwamba tunapopitia majaribu kama dhoruba ya maji, Roho wa Bwana atatuinua kiwango. So ningependa tusikie kuhusu valleys in our life ama bonde katika maisha yetu, na Bwana ataendelea kuwa pamoja nasi. Neno la kwanza la Samueli wa kwanza mstari wa mlango wa 17 mstari wa hapo wa kwanza hadi wa 11. Tunajua hii habari vizuri tangia tulipokuwa wadogo. Hii ni hadithi tunajua vizuri kuhusu Israeli, kuhusu Daudi na Goliathu. Na Biblia inatuambia kwamba kuna mahali walifika ya kwamba kukawa na vita, Wafilisti wakashuka na pia Waisraeli wakashuka, na ndiposa waende katika kukabiliana na adui zao Wafilisti. Na Biblia inasema kwamba wakati walikuwa wamekusanyika katika bonde ambalo walienda, bonde la Ela, wakati walifika katika bonde hilo, na upande ule wa Wafilisti, upande ambao walikuwa wamesimama, kukatokea shujaa mmoja ambaye anaitwa Goliathi wa Gathi. Goliathi alikuwa ni shujaa, alikuwa ni mtu mnene, alikuwa ni mtu ambao alikuwa na nguvu sana, alikuwa mtu ambaye hakika hakuna yeyote angependa kupigana na yeye. Ni kwa sababu alikuwa anashinda vita tangia utoto wake, alikuwa ni mtu ambaye akona nguvu sana. Na Biblia inasema kwamba wakati huu shujaa Goliathu alishuka kwenda kupigia kelele wana wa Israeli, ati waliogopa sana, walifadhaika sana. Ni kwa sababu waliona kwamba Goliathu alikuwa na silaha za vita, alikuwa na mkuki, alikuwa na ngao pamoja na yeye, lakini hawa watu wa Israeli waliendelea kumwogopa sana, waliendelea kutetemeka sana, wakafadhaika ndani ya mioyo yao, wakaona ni kana kwamba wamefika mwisho wao. Ni kwa sababu Goliathu aliwatetemesha. Goliathu alifanya wasikia kwamba hawana tumaini tena. Ni kwa sababu waliona vita iliyo mbele yao watashindwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati tu walikuwa wanaendelea kupigiwa kelele na huyu Mfilisti, ya kwamba wakati walikuwa wanaendelea kusikiza maneno ambayo yalifanya waogope sana, waliendelea kutazama hakika yale ambayo Mungu alikuwa anaenda kuyatarishia. Nilikuwa ninaona ya kwamba wakati tu walikuwa wanaogopa, kumbe kulikuwa na mtu mwingine ambao Mungu alikuwa anamtayarisha. Ni kwa sababu ya ushindi ambao Mungu alikuwa ametayarisha kwa sababu ya mtumishi wake Daudi. Biblia inasema kwamba wakati baba ya Daudi alipojua kwamba ndugu zake wako pale katika lile bonde la Ela, na akamtuma Daudi ndiposa aweze kuwapelekea chakula huko na hata kitu cha kunywa. Na Biblia inasema kwamba wakati Daudi alifika pale, akaona jinsi ambavyo Israeli wanauoga, akaona jinsi ambavyo Israeli bado wanaendelea kusongea ile laini ya vita, mahali ambapo walikuwa wanakutana na adui yao, hapo ndio walikuwa wanaendelea kusongea. Na Daudi bila kusitasita akasimama baada ya kuambiwa kwamba yule ambaye atamua yule Goliathu, yale ambayo atapatiwa familia ile, mambo ambayo watapatiwa, ya kwamba hawatalipa ushuru. Na ikawa Daudi akafurahia jambo hilo na akasema kwamba wamwachilie aende apigane na Goliathu. Biblia inasema kwamba wakati Sauli alisikia habari za Daudi ya kwamba Daudi ataenda kupigana na huyu Mfilisti, Daudi, jambo ambalo linifurahisha ni ya kwamba Daudi alijua kwamba Mungu wake hashindwi. Alijua kwamba Mungu wake ana uwezo wa kubadilisha hali ambayo Israeli ilikuwa inapitia, hali ya kudhihakiwa na maadui, hali ya kutetemeshwa na maadui. Daudi alijua kwamba Mungu ambaye alimuokoa hata sasa atamuokoa na ataweza kupigana na Goliatho na ataweza kumshinda. Biblia inasema kwamba Daudi akatolea Sauli ushuhuda, akamwambia kwamba wakati nilikuwa malishoni nikichunga kondoo za baba yangu, wakati simba alikuja akararua kondoo, wakati dubu alikuja na kushika moja ya kondoo wa baba yangu, nilienda nikamtoa, nilienda nikamuua. Na huyo Mungu ambaye alinishindania mahali pale, hata sasa hivi nitashinda huyu Mfilisti na Mungu wetu atatupa ushindi. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ninajua kwamba hata nasi tunaweza kuwa na magoliatho wengi katika maisha yetu. Pengine kuna jambo ngumu ambalo unapitia asubuhi ya leo, pengine kuna jambo ngumu unapitia wakati tulianza mwezi wa tatu, wakati tulisikia kwamba kuna janga limeingia katika taifa letu, kuna mambo kadhaa wa kadhaa umekuwa ukipitia katika moyo wako, katika jamii yako, pia katika taifa letu la Kenya. Tunajua kwamba hata uchumi bado umerudi chini, bado maisha yetu yako chini, lakini tujua kwamba asubuhi ya leo neno la Bwana litutie nguvu ya kwamba Mungu anakuja kubadilisha hali zetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu wetu ni mwema kila wakati. Wakati Daudi alienda kupigana na Goliatho, Biblia inasema ya kwamba wakati alienda, hata kama Goliatho alikuwa na mkuki, alikuwa na mambo mengi ya silaha vita ambayo alikuwa nazo, lakini Daudi akasema, unanikujia na hizo silaha, lakini mimi nitakukujia kwa jina la Baba wa Israeli. Huyu Mungu ambaye unamdhihaki leo atanipa wewe na nitakuua. Bwana asifiwe. Daudi akawa na ushuhuda. Wapendwa, ni vizuri hata nasi kuwa na ushuhuda ya kwamba tusemange Mungu ametutoa mbali. Tunajua kwamba umbali huu tumeona mkono wa Mungu. Maisha yetu kama sio Mungu, hatujui tungekuwa wapi asubuhi ya leo. Wacha tuwe na ushuhuda kila wakati na kusema kwamba Mungu wetu anaweza. Tuseme kwamba Mungu wetu anaweza hata kama tumefika mwisho wa maisha yetu. Neno la Bwana inasema kwamba hapo ndio mwanzo wa Mungu kutenda mambo mengi na mambo makuu katika maisha yetu. Daudi pia akasema in Psalms 118 verse 17 ya kwamba yeye hata kufa bali ataishi na aendelee kutukuza matendo ya Mwenyezi Mungu. Daudi akiuga atĩ ndagũkua no nĩegũtũũra muoyo nĩgetha atũre aganaga mawĩko ma Ngai. Ona Revelation 12 verse 11 kiugo kĩa Ngai nĩgĩtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ matoririe nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao na thakame ya gatũrũme. Koguo wapendwa, nĩ wega ũkoragwo na ũira thĩinĩ wa tũnua. Ezekiel wakati alianza kutabiria mifupa hiyo mikavu, hakika neno la Bwana inasema kwamba kila mfupa ulienda ukarudia mfupa ule wa kwanza, na hakika akaendelea kuyatabiria. Pia Mungu akamwambia aitabilie ipate pumzi. Upepo ukatoka ukakuja ukavurutana, ikaingia ndani ya hiyo mifupa, ikapata ngozi, ikapata pumzi, hakika na ikawa ni jeshi kuu ya Israeli. Biblia inasema kwamba wapendwa, tunapopitia katika ugumu huu, tunapopitia shida nyingi kama hizi, ya kwamba maisha yetu tumekaukiwa, hali ya uchumi, biashara zetu zimedidimia, hali ya familia, kuna mambo ambayo tunapitia magumu, mambo ambayo yamekauka sana, kama mifupa hii ambayo ilikuwa imekauka sana. Hakika hapo ndio wakati tunapatiwa nguvu na Mungu ya kutabiria hali zetu. Usinyamaze kimya wakati unapitia in a dry valley, wakati unapitia bonde hili ambalo limekauka sana, usinyamaze mpendwa. Kama Ezekiel alinyamaza, hiyo mifupa haingerudiana, hiyo mifupa haingepata pumzi tena. Lakini wakati alipatiwa uwezo na Mungu, akaambiwa kwamba aitabirie hiyo mifupa, ikapata nguvu tena, ikapata uhai tena, na hakika Mungu akajulikana kwamba yeye tu ndio Mungu ambaye anainua watu wake, yeye tu ndio Mungu anainua hata ambao wamerudi chini, anaweza kuwainua kiwango kingine. Wapendwa, tusinyamazie hali zetu. Ni wakati tumepatiwa na Mwenyezi Mungu, wakati tunasoma.
Tukiwa katika familia zetu, katika boma zetu, wacha tutabirie hali zetu, wacha tutabirie ugumu ambao tunapitia, na hakika Mungu akiona imani ambayo tuko nayo, kwa sababu Ezekiel aliamini Mungu wakati alimwambia aitabirie hiyo mifupa, alimwamini Mungu na akaitabiria na ikapata uhai mara tena. Nasi wapendwa, twĩtĩkie Ngai, tũgĩe na ihinda rĩa kũrathĩra maũndũ marĩa tũragerera moritũ ma mĩtũrĩre, na maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra nĩ tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Wapendwa, tusivunjike moyo, tuendelee kutabiria hali zetu, tuendelee kutabiria maisha yetu, na kila kitu kitaenda sawasawa neno la Mungu, maana Mungu wetu ni mwaminifu kila wakati, habadiliki, yeye ni mwaminifu kila wakati. Bonde la mwisho ni kuhusu Valley of the Shadow of Death. Katika bonde la uvuli wa mauti. Daudi in Psalms 23 verse 4 akasema kwamba naam, nijapopitia katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana Mungu yu pamoja nami, gongo lake na fimbo lake vyanifariji. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo wapendwa, ona rĩrĩa ũragerera mũkuru ũyũ wĩiyũirwo nĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndũkamake. Menya atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũragwĩciria maũndũ mega. Menya atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrenda ũgacĩre na mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ maũndũ mothe nĩ magakinyanĩra nĩ tondũ wa mũbango ũrĩa Ngai enaguo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kwa hivyo wapendwa, tunapopitia katika bonde hili ambalo ni la uvuli wa mauti, tusiogope, tuendelee kumwamini Bwana, tuendelee kuweka imani yetu mbele za Mungu, na hakika Bwana atakuwa pamoja nasi. 2 Timothy chapter 1 verse 7, Biblia inatuambia kwamba hatujapewa roho ya uoga. Kwa hivyo tutikamake, tuthi na mbere na kwĩĩkĩra hinya tukimenyaga atĩ Ngai e hamwe na ithuĩ, na tondũ nĩ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩa ĩhotanaga, Jesu Kristo, maana sisi tunamfuata Yesu na alienda akatutangulia, alishinda mauti, pia hata nasi tutashinda. Yesu wakati alikuwa anahubiri neno la Bwana, wakati alikuwa anatenda miujiza, akaponya ambao walikuwa walemavu, alifanya mambo mengi na ikajulikana kwamba Mungu yu pamoja na yeye. Na sasa wakati mfalme Herode alisikia jinsi ambavyo Yesu anaendelea kutenda, alimtumania akaambia watu wake, endeni mwambie huyo Yesu atoke mahala hapa. Lakini Yesu hakujawa na uoga, ni kwa sababu alijua kwamba ako na mfalme wa wafalme. Yeye mfalme ambaye ako na yeye ni mfalme ambaye ameshinda hata ufalme wa Herode. Na akaambia wale watu ambao walileta hiyo habari ya kwamba ati atoke huko, akawaambia endeni mwambie huyo mbweha, niko hapa leo, niko hapa kesho, na nitaendelea kutangaza ukuu wa Mwenyezi Mungu. Wapendwa, hata nasi hatujapewa roho ya uoga kama tunamfuata Yesu Kristo, na anatuambia kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Wacha tusiogope katika maisha yetu, tusiogope katika maisha yetu. Rĩrĩa tũraga ũhoro wa kwaga kĩĩrĩgĩrĩro, reke tũmenyaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo na mwĩhoko. Thĩinĩ wa Ayubu 14 mũhari wa 7, atĩ ona thutha wa mũtĩ gũtemwo gĩthukĩ nĩ gĩthundũkaga rĩngĩ, ya kwamba kuna matumaini ya mti uliokatwa kuchipuka mara tena. Wapendwa, kama wewe uko hapo you are hopeless, hapana, usikuwe hopeless tena. Jitie nguvu katika Bwana. Kuna matumaini katika Bwana, kuna matumaini katika Bwana. Mungu wetu ni mwaminifu, atakuwa pamoja nasi, atakuwa kutuinua, atakuwa kututenda mambo makuu. Ni kwa sababu sisi ambao tunamjua Mungu wetu tutafanya mambo ambayo ni makuu. Danieli akiuga atĩ arĩa moĩ Ngai wao marĩkaga maũndũ manene, ambao wanamjua Mungu wao watatenda mambo ambayo ni makuu, kwa sababu sisi tunamjua aliyetutangulia, aliyetuumba, aliyetuleta umbali huu. Tunajua kwamba hata sasa ako na nguvu na uwezo wa kubadilisha hali zetu. Haijalishi ni bonde gani ambalo unapitia katika maisha yako, haijalishi ni shida gani ambazo unapitia katika maisha yako, Mungu atakupa ushuhuda, Mungu atakupa ushindi, na watu watajua kwamba Mungu yu pamoja na wewe. Rĩrĩa Joshua mathiĩ na mbere na gũtongoria andũ a Isiraeli, ũngĩthoma thĩinĩ wa Joshua 4 mũhari wa 6 na 7 na 8, ikawa ya kwamba Joshua akaambiwa na Mwenyezi Mungu waende baada ya kuchagua watu 12, akaambiwa wachukue mawe. Wakati walikuwa wanavuka mto Yordani, wakaambiwa kwamba waende waisimamishe huko, na akĩrwo atĩ rĩrĩa mwahanda macio hau.
Rũĩ gatagatĩ rĩ, rĩrĩa ciana cianyu cirĩmũragia mahiga macio maminaga atĩa, mũkamera atĩ ũyũ nĩ ũhotani Ngai amũheire. Rĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩageraga, maĩ nĩ matigire gũtherera, andũ a Ngai makĩgera mena ũhotani, makĩgera mena ũhoro wa kũmenya atĩ Ngai e hamwe nao. Kwa hivyo hata nasi asubuhi ya leo, najua kuna mambo tunapitia. Janga hili la COVID-19 ambalo limeingia katika taifa letu, utakuwa ni ushuhuda. Ngai nĩegũtũtua matigari, atatufanya kuwa mabaki, nasi kuna wakati tutakuwa tunashuhudia vizazi vyetu tukiwaambia kwamba kuna wakati kulikuwa na ugonjwa, hatukwenda kanisa sisi wote. Kuna wakati hatungeweza kutembea kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19, sababu ugonjwa huo ulikuja ukafinyilia dunia, ulikuja ukafinyilia taifa letu. Tutakuwa na mambo ya kuambia na kuhadithia vizazi vyetu, kwa sababu Mungu atatufanya mabaki. Ngai nĩegũtũtua matigari wa ũhoro ũyũ wothe ũragerera, na nĩtũkagĩa na ũhoro wa kũgĩa na ũira atĩ Ngai nĩekĩte nĩ tondũ e hamwe na ithuĩ. Ukienda somo la pili ambayo tumesoma Marko Mtakatifu 4 mstari wa 35 hadi 41, ni wakati Yesu baada ya kufunza watu kuhusu methali, maana Yesu alikuwa anatumia parables wakati alikuwa anahubiria watu, na kukafikia jioni wakaambiana wavuke waende upande ule mwingine. Na wakati waliingia katika merikebu moja ama katika chombo moja, waende upande ule mwingine, wakati walikuwa wanaenda kukawa na mawimbi, kukawa na dhoruba, kukawa na upepo ambao ulifanya hata maji yaanze kuingia katika kile chombo. Lakini hawa wanafunzi wakawa na uoga sana, wakawa watu ambao wanamlilia Yesu. Pale Yesu alikuwa pale nyuma amejilaza, wakaanza kumlilia, wakaanza kumwambia kwamba wewe huogopi, unaona tunaangamia na umelala pale nyuma. Wakaanza kufadhaika ndani ya maisha yao, wakaanza kufadhaika, kutaenda aje? Maji yameanza kuingia katika chombo chao. Wakati walipo muita Yesu, Yesu akawaambia kwamba mbona mnaogopa, hamna imani bado? Ya kwamba hata imani yao ilikuwa imerudi chini, imani yao ilikuwa imeisha, lakini hofu yao bado ilikuwa kuu, lakini akaikemea ile upepo na bahari, na hakika zikamtii, kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu, ya kwamba kila jambo linawezekana katika maisha yetu. Wapendwa, asubuhi ya leo, haijalishi ni mawimbi gani unapitia, haijalishi ni dhoruba gani unapitia katika maisha yako, katika hali ya wokovu, katika hali ya familia, katika hali ya kuendelea kumtukuza Bwana na kufanyia Mungu kazi, usifadhaike asubuhi ya leo, usifadhaike, usikose nguvu. Thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, thiĩ na mbere na kũmũtungata ona mahinda maya kwĩna ũritũ wa mĩtũrĩre. Tũthiĩ na mbere na kũmenya atĩ Ngai e hamwe na ithuĩ, na nĩ Ngai ũratwĩciria wega na e hamwe na ithuĩ. Tutavuka upande ule mwingine tukiwa na ushuhuda kusema ya kwamba Bwana ametutenda mema. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo wapendwa, jitie nguvu katika Bwana. Haijalishi ni bonde gani unapitia. Pengine unaweza kuwa unapitia katika bonde hili la uvuli wa mauti. Unaona giza katika maisha yako, umeona mwisho wa maisha yako, lakini usione mwisho. Tazama mwanzo wa Mungu kutenda mambo makuu katika maisha yako. Yeye ni mwaminifu, hata kubali tuaibike, maana hakika sisi ni zaidi ya washindi.
Bwana asifiwe. Asante sana mhubiri wetu ametupa maneno na kila mtu ameweza kusikia jambo ambalo ni la kumbariki. Mwenyezi Mungu akubariki unapohitajika uweze kutupa mahubiri. Tushukuru na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, asubuhi njema tumeweza kusikia neno lako. Asante Baba, ulibariki kulingana na venye wewe umeleta hubiri. Maneno hayo ambayo ameweza kutuelezea Baba, tuweze kukua katika roho zetu Baba. Baba, utubariki tunapoendelea na hii wiki. Pelekana nasi kila mmoja na wakati wake Baba. Utubariki Baba, na tunakuomba mwongozo mzuri katikati na hata mwisho. Hata wakati ambao tumeweza kutamatisha Baba, tunakushukuru na kukuabudu. Hili ni ombi tumeomba katika jina la Mungu Baba, tumeomba na kuamini.